Chungu mingi sana. Sasa mimi nikauliza, sasa ni nini, ni shida iko wapi mnanipiga? Ni mwizi mnataka kuniibia ama nini? Akaniambia hata hawataki kitu yangu. Wananiambia tu utajulia mbele, makosa yako utaijua baadaye. Unaona? Sasa mmoja ndiye akuja akaniambia sitawahi cheza na mabibi ya wenyewe. Sasa nikashinda bibi ya wenyewe mgani?
Mi naweza waambia, mi sidhani kaa ni Pato alifanya hiyo. Maybe ako na grudges na watu wengine. Yeah.
Na kama ni Pato alifanya vibaya, si ndio?
Kama ni yeye alifanya vibaya, inafaa sheria ichukue mkono wake.
Ashikwe.
Yeah. Kama ni
Mimi niko fiti.
Sasa kuna huyu mrembo wake ni wako nimemtafuta.
Mgani huyo?
Mrembo wako yani huyu mwenye mlifanya mkakosana.
Mwenye nilifanya loyalty test na yeye.
Nimemwambia wewe ni mgonjwa na anajua wewe ni mgonjwa.
Alijulia wapi kama mimi ni mgonjwa?
Anasikia.
Alijulia wapi kama mimi ni mgonjwa?
Sasa si nimemwambia akupigia, hata hivi nimeforce kukupigia simu.
Wanasema tujifiche ndani, tusitoke nje, kwani mimi ni mwanamke? Ah, kwani mimi ni mwanamke? Ah, kwani mimi ni mwanamke? Ogopa Mungu sio binadamu. Ah.
Mambo vipi? Rada ni gani? Mnajua Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua JansJez Comedian ni mgonjwa. Alipigwa usiku na watu wasiojulikana. Juzi juzi tu amepigwa. So umeona hiyo clip inaenda hapo YouTube chini, enda uangalie, watch. Na huyo ni jamaa wetu mwenye tulikuwa tumefanyia loyalty na akawa anachitiwa na demu wake, ndio niko naye hapa hivi. Yeye ndiye anaweza tuambia bado kunaendaje, kama unajua boyfriend wako ni mgonjwa utuambie. Sasa unajua nimekufuatia, nimekutafuta sana na nikakwambia nikakupigia siku nyingine ulikuwa busy, ulikuwa kazi. Ikabidi ukaniambia nikuje siku ya leo ndio nitakuwa uko free.
Yeah.
Habari yako?
Mzuri.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Na tangu hiyo siku unaendeleaje?
Mimi niko salama.
Lamonike amerudi Nairobi.
Haina shida. Haina shida.
Yuko Nairobi sasa hivi. Alikuwa kwa Mombasa, sasa hivi amerudi.
Haina shida. Ni sawa.
Nimsalimie. Unampenda?
Unavyotaka.
Unampenda?
Ah, si kwa sasa.
Nimpelekee ujumbe.
Si kwa sasa.
Yeye alikukataa. Mpe ujumbe, pea Lamonike ujumbe.
Sasa gani?
Si kama unampenda, kama nini.
Simpendi, nimeacha. Aliniambia yuko na mke.
Umeacha. Alikwambia kuna mke. Hana mke, anakudanganya. Aliachwa pia, yeye alikuwa na mwingine akaachwa.
Ni juu yake.
Juu ya story mingi mingi.
Ni sawa, haina shida.
Sasa
Yeah.
boyfriend wako anaitwa ni boyfriend wako ni ex, sijui nisemeje.
Ni yupi kwanza?
JansJez Comedian.
Yeah, ni ex.
Ni ex wako. Mbona?
Tuliachana.
Ile siku.
Yeah.
Na mbona na huyu mwingine mwenye alikuwa mna cheat na yeye huyu Pato? Huyo wa gari.
Tunaongea tu juu juu.
Juju. Na unajua Kenya kinaendelea saizi ama hujui?
Nimesikia fununu.
Umesikia nini?
JansJez ni mgonjwa, alipigwa.
Na nani? Wewe ukiangalia nani alimpiga?
Siwezi jua, sishuku mtu mimi.
Tupe si unipe siri kidogo, tupe siri.
Ah, sijashuku mtu bado.
Unajua kesi iko polisi saizi na polisi wanajua ukweli.
Ah.
Sasa ni wewe sema ukweli. Ukidanganya utakuja kushikwa.
Kwani wameni involve? Juu sasa mimi sijui ka mtu amemchapa ama alipatikanaje akachapwa ama alikosea nani, siwezi jua.
Unajua? Na wenye amekosa kosea ni akina nani ukijua hivi?
Sasa sijui mtu amekosea. Walikuwa tu, hajakuwa na ugomvi na mtu lakini isipokuwa tu ule Pato peke yake.
Na akina huyo Pato peke yake, peke yake. Ndiye amemtumia watu wakampiga ndio, si ndio?
Sidhani, lakini sijui.
Kabisa wakampiga vibaya. Akiwa alimpiga.
Sijui kama ni yeye.
Hata mimi nasikia vibaya sana. Mbona alimfanyia hivi?
Lakini sidhani kama ni Pato. Pato hawezi fanya hivyo.
Unamtetea juu ni mtu wako.
Hapana, hawezi fanya tu hivyo.
Are you sure?
Yeah, I'm sure 100% hawezi fanya hivyo.
Lakini kama ni yeye alifanya vibaya.
Kwani amemuumiza?
Wale amemuumiza sana. Huyo Pato alimuumiza vibaya.
Umekuwa huko? Ah, lakini si Pato, sidhani kama ni yeye, sidhani kama anaweza fanya hivyo. Yeah.
Niambie tu, niambie kweli, lakini walikosa.
Ukweli?
Alimtumia watu usiku akitoka kazi.
Hapana.
Wakamngoja njiani.
Hakumtuma.
Marafiki zake.
Hakutuma mtu yoyote.
Aliwalipa pesa ngapi?
Sijui. Na si yeye.
Huwezi jua ni pesa ngapi.
Si yeye.
Ni mwingine.
Labda kuna ugomvi na watu wengine.
Na kama nani hao?
Sasa sijua, mwenyewe anajua. Maybe mwende mkamuulize hivi.
Pato nimekuwa naye. Unajua lazima nitafute watu na naendelea kuwasaka. Nimekuwa naye.
Akasema aje?
Amesema nimekuja kwako, kuna unajua ukweli. Wewe ndio unajua ukweli wako. Yeye ndiye aliwapiga watu. Hebu tuambie. Alisema ni yeye.
Sasa ni yeye mwenyewe tu aseme. Mimi siwezi jua juu sikuwepo.
Oh, ukuwepo. Unasikianga tu fununu wamekosana na Pato na ulikuwa unaona kuna siku nyingine nimekuja kuwakutanisha waongee, wasameane, waishi kama mandugu.
Alafu
Sasa huyu JansJez comedian akaanza kupigana.
Sasa kumaanisha yeye ndio mwenye ugomvi.
Yeye ni hasira na ulikuwa umedate sana na yeye, alafu namchezea.
Sasa ujue ukianza kuwa na hasira, si unaweza pandisha tena mwenzio hasira au
Hasira sana.
Inafaa utulie chini msikizane na mtu.
Sasa kama wewe akikuja akuombe msamaha.
Si kwa sasa.
Unaweza mbona hujaenda kumuona kama unasikia ni mgonjwa?
Akiniomba msamaha sawa, nitamsamehe lakini hatuwezi kuwa pamoja.
Utakuwa na Pato.
Hapana.
Na venye wewe ni
Pato ni boronga tu wa kunitolea fomu.
Anacheza kaye. Anatoana pesa pesa tu. Na nikuulize, unajua wewe ni msichana mrembo sana. Mbona usimpende tu boyfriend wako mrudiane? Mjenge familia.
Hapana. Hatuwezi tu.
So in short tuseme wewe uko single.
Yeah, niko single.
Pato lakini bado mnaendelea kutoleana fomu.
Tunatoleana tu form lakini hatudate.
Jua kuna gari.
Sio gari.
Na huu venye huyu nani JansJez your ex boyfriend yuko mgonjwa.
Yeah.
Hujakuwa yani uumwe uende kumuona usikie yani ile feeling yani ya kumwambia
Sasa sijajua yuko wapi vile.
Hujui penye anaishi?
Lakini najua, lakini sasa nahofia usalama wangu pia. Yeah.
Na alikuwa ananiambia anaishi nyumba ya 1500, ni kweli?
Yeah.
Anadaiwa one month, sijui kama hapo unaweza kuwa unajua.
Sasa sijui. Sababu hatujaongea.
Anaambia anaishi nyumba za mabati 1500 na anadaiwa one month.
Sasa sijui juu hatujaongea.
Na bado dawa za nini OC anaagizwa pesa, kuna pesa inahitajika bado hana. Wewe huwezi mchangia.
Sasa kuchanga si shida, lakini sasa nitachangaje kama mwenyewe hahitaji msaada, hajasema.
Unahitaji msaada, ingia YouTube check. Kuna video utacheki tutaona.
Ni sawa, nitaingia alafu nitampa msaada wangu.
Na mpigie tu simu umsikize anaendelea. Ama nimpigie.
Hapana, nitampigia, niko na namba yake, nitampigia tu baadaye.
Unaweza mpigie umsalimie, umsikie anaendeleaje. Si nimpigie tu.
Nitaongea naye baadaye, si sahi.
Nilikuwa nataka ajue kama tumemiti na yeye. Yaani umsalimie tu. Umsalimie tu nimwambie hello bro.
Hello. Hello.
Unaendeleaje?
Mimi niko fiti.
Sasa kuna huyu mrembo wake ni wako nimemtafuta.
Mgani huyo?
Mrembo wako yani huyu mwenye mlifanya mkakosana. Nimemwambia
Mwenye nilifanya loyalty test na yeye.
wewe ni mgonjwa na anajua wewe ni mgonjwa.
Alijijua wapi kama mimi ni mgonjwa?
Anasikianga tu.
Alijijua wapi kama mimi ni mgonjwa?
Sasa si nimemwambia akupigia, hata hivi nimeforce kukupigia simu. Yeah.
Mwambie mimi zaidi niliumia mguu, mkono na kichwa.
Hebu mwambie. Unajua ni hebu mwambie.
Nilitandikwa.
Hello.
Sasa
Poa.
lakini mbona mnanifanyia hivi maje?
Sana nani amekufanyia hivyo?
Sasa sisi na bado sisi alituma watu wakuja kunitandika.
Wewe uko sure ni Pato?
Kwani nani mwingine?
Ah, mimi siko sure.
Japo yote my first suspect.
Sasa wewe una suspect tu mtu lakini usiseme ni yeye.
Sasa wewe ulijuaje kama ni mimi ni mgonjwa, ulikujia wapi na siachani na wewe?
Niliambiwa na marafiki zako tu.
Ni marafiki wagani wana mimi ya kujifunza kutoka kwa keja?
Si marafiki zako?
Ndio alikwambia?
Eh.
Nani huyo mwenye alikwambia?
Uko na marafiki wangapi?
Mimi niko na marafiki wengi.
Kwao wengi, mmoja wao.
Eh. Sasa kuniacha tu bado unafuatilia tu story yangu, unafuatilia kazi gani na ushaamua kukulangwa na bado.
Si kufuatilia. Mi sijafuatilia, niliambiwa.
Naambiwa.
Niliambiwa tu.
Basi mimi maisha yangu basi mimi tuliachia basi basi kitu yangu basi kama ulivyo.
Ni sawa basi. Sitafuatilia.
Uliona mimi sina haja mahali huko, ukae huko na bado wako.
Sawa.
Ah, kaa wewe kulangwa na bado.
Sawa.
Kwani huwezi shtuka?
Sasa mbona nishtuke na unasikia venye anabonga?
Sawa bro. Nitakupigia. Kata simu.
Si unasikia mwenyewe venye anaongea? Hata mwenyewe anaja. Sasa mbona mimi nishtuke na mwenyewe anaja?
Yaani inauma for real, na mapenzi inauma, siku hizi mapenzi inauma sana.
Maybe inauma mimi hainiumi, haijaniua bado.
Na inauma na inaua. Jua uko unampenda.
Nilikuwa nampenda lakini sasa kama yeye ni kichwa ngumu nitafanyaje?
Itabidi utie bidii uende ukamuone.
Siwezi enda, nahofia usalama wangu.
Nikupeleke.
Hapana, sitaki kuenda.
Nikuchukulia askari.
Sitaki kuenda, ni hivyo sitaki kuenda.
Nikuja na mabouncer tukupeleke.
Sitaki.
Yule ni kijana mzuri, hawezi kukupiga.
Shida yake mi sitaki kuenda. Kama ameumia ni sawa, pole, atapona tu.
Uko rude. Ndio tu kwa rude, Mungu anakuona.
Mi siko rude, namwombea mema, atapona tu.
Watu mnaona aje msichana? Mnaona aje? Hebu tuambie msichana kama ni wife material. Ama alikukosea, kuna venye alikukosea mpaka una feel.
Hajanikosea lakini saa kama mwenyewe ameanza kuwa rude, amesema nikae na Pato, saa nitafanyaje? Siwezi mbembeleza,
Ashakupea mume.
Eh?
Ashakupea mume.
Ndio nini?
Mwanaume amekupa mume.
Yeye amenipa Pato.
Umechukua, imebidi uchukue juu ako na gari.
Sijamchukua.
Unafikiria venye kunaendanga. Umefika minutes ngapi?
Around 10.
Sawa, so kuna mahali unaenda?
Ya, kuna mahali naenda. Naenda tao.
Nini na mwisho naweza ambia watu wenye waliona hiyo kitu, hiyo tukio? Hilo tukio tu.
Mi naweza waambia, mi sidhani kama ni Pato alifanya hiyo. Maybe ako na grudges na watu wengine. Yeah.
Na kama ni Pato alifanya vibaya, si ndio?
Kama ni yeye alifanya vibaya, inafaa sheria ichukue mkono wake.
Ashikwe.
Yeah. Kama ni yeye ashikwe, na kama tena ni wengine watafutwe pia.
Unajua mwisho tutajua tu, mwisho tutajua jua na simu yake sasa ilipasuliwa. Sasa yako na kasimu kadogo.
Yeah, lazima ukweli utajulikana.
Na msimchangie basi.
Tutachanga tu.
Namba yake uko nayo kwa kichwa?
Yeah, niko nayo.
Kwa kichwa ya Janjez.
Yeah, niko nayo kwa simu.
Hebu isome. Acha nikusomee namba, acha nisomee watu wamchangie. Somea tu watu, kwani namba ya boyfriend wako hujui? Some, wasome hiyo namba.
07 01 69 37 54.
Kama mwatch hiyo video ya Janjez, M-Pesa, jina M-Pesa ni Clinton. Na mimi nilimtumia ka kitu.
Ulimtumia ngapi hivi?
Unajua si lazima kutangaza, unaona?
Sawa, pia mimi nitamtumia ka kitu.
Tamtumia.
Yeah.
Mtumie tu saa hii.
Nitamtumia baadaye.
Simtumie saa hizi before niondoke.
Maybe kesho ama Tuesday hivi.
So kwa hiyo namba nimesoma hapo ni ya Clinton aka JansJez Comedian. Namba yake ya simu acha nirudie ni 0701 69 37 54. Anahitaji dawa za nini dawa. Tumsaidie aweze kupona. Na bado anahitaji watu wa subscribe kwa YouTube yake kama wakimanzi. Juu mmemtoka. Anasema mlikuwa mnafanya kazi pamoja.
Yeah.
Mna act pamoja alafu unaenda kukulana na best yake.
Hufanyika tu. Yeah.
Feelings tu. Ni sawa tu. Asante.
Sawa.
Nitakupigia nikupeleke.
Nimemwambia sitaki kwenda. Yeah.
Sawa. Sawa mazee, so kama umana ni hivyo, tunaendelea kufollow na tafuta ukweli. Unaona? Lazima nijaribu kuchunguza, nikaanza kwa yule nani Pato page yake. Pato ndio walikuwa na cheat na Udem. Na Udem sijui anaitwa nani? Nimemsahau jina, sijui anaitwa nani Udem?
Ashaenda. Kama hukuona hii ni part zinaendaenda, hii ni part 1, part 2, part 3, hii ni part 5. Hii ni part 5, yeah. So ziko hapo chini, continue watching, continue subscribing, let's support Johncena Silver TV, and as you know, our normal is normal. Yaani kawaida yetu ni kama kawaida. Mwenye nyuma ya kamera anaitwa Mike mwenyewe.